Ya makazi yao kufuatia visa kadhaa vya mashambulizi ya majambazi. Haya yanajiri huku Baraza la Kitaifa la Ushauri kuhusu masuala ya kiusalama likikutana kushauriana kuhusu hali ya utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Wakazi hawa wanahofu kuwa huenda kukawa na mashambulizi mengine huku wakiendelea kukita kambi katika kituo cha polisi cha Ol Moran. Watu wawili waliuawa kwa kupigwa risasi huku mvulana wa darasa la nane akijeruhiwa vibaya na wezi wa mifugo. Msichana wa umri wa miaka 12 pia anauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya kujifungulia kina mama ya Sipili baada ya kupigwa risasi na majambazi muda mfupi baada ya saa 1 usiku alipoenda kuchota maji. Takriban vijiji vitano vikiwemo Mirango, Mbombo, Survey, Ngare, Narok na Ratia vilishambuliwa katika kile kinachoaminika kuwa shambulizi lililopangwa vyema.
Tunauliza viongozi wale ni viongozi wa Laikipia, wale ni viongozi wa zile kaunti zinahusika na hizo attacks. Saa zile tutaingia hapo wasije wakalia juu sasa wamechokoza, wameweka kidole kwa macho. Tukiingia hapo tusipate viongozi wanakuja Harambee House kusema tumeenda sana juu ile tabia ya kudhuru Wakenya wenzetu, hiyo ni lazima tuiterminate.
Kamishna wa Bonde la Ufa George Natembeya alitoa wito wa utulivu na kuwahimiza wakazi kurejea kwenye makazi yao, akiwahakikishia kuwa serikali imeimarisha usalama katika eneo hilo. Mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere na viongozi wengine wa eneo hilo walishtumu maafisa wakuu wa usalama katika kaunti hiyo kwa kupuuza taarifa za kijasusi zilizotolewa na viongozi kuhusu uwezekano wa kutekelezwa kwa mashambulizi. Wakati huo huo, gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi ametoa onyo kali dhidi ya majambazi wanaowahangaisha wakazi wa Ol Moran, Sosian, Githiga kuwa chuma chao kimotoni. Gavana huyo alisema serikali yake inafanya kila iwezalo kuhakikisha majangili hao wanakabiliwa kisheria. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi. Naam, tunatuma